Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika mafundisho yetu hapa Biblia Times, na tunaendelea na somo la nguvu ya mfungo. Namshukuru Mungu kwa neema zake, baraka zake na rehema zake, lakini pia kwa wewe ambaye upo tayari kwa ajili ya kujifunza. Sasa naomba Roho Mtakatifu akatuongoze, na somo la leo linahusiana na sababu za kufunga, na hii ni sehemu ya pili ya mafundisho yetu au somo letu la nguvu ya mfungo. Sababu ya kwanza kwa nini tunafunga ni kuomba mwongozo wa Mungu. Ukisoma Yeremia 29:12 hadi 13 inazungumzia Mungu anaposema kwamba nanyi mtanitafuta na kunipata. Tunamtafuta Mungu pia kwa kupokea mwongozo wake kupitia mfungo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Danieli, unaweza ukasoma Danieli sura ya 10 yote, itakuwa na msaada zaidi, lakini nitakusomea Danieli 10 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 3 ambayo inazungumzia mfungo. Inasema, katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili, siku 21 hizo. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa hata majuma matatu kamili yalipotimia. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona aliomboleza, na aliomboleza kwa sababu kulikuwa na kitu ambacho anakisubiri kutoka kwa Mungu. Ndio maana unaona baada ya hapo ukiendelea kusoma, malaika anamtokea katika maono na anamwambia kwamba Mungu tayari alikuwa ameshampa mwongozo, alikuwa ameshampa majibu, lakini changamoto ikaja sasa, na kulikuwa na mapepo ya anga la Uajemi ambayo yalimzuia malaika Gabrieli kuleta taarifa moja kwa moja mpaka ambapo malaika Mikaeli alivyoingilia kati. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa unaweza ukaona tunafunga kwa ajili ya kuomba mwongozo kutoka kwa Mungu. Sababu ya pili ni kujiandaa na vita. Tunamwona Yesu baada ya kuwa amebatizwa na Mungu mwenyewe akakiri kuwa hakika huyu ni mwana ambaye nimependezwa naye. Hiyo ilikuwa tayari signal ya kwamba adui ambaye ni shetani alikuwa anaenda kujibu sasa, kumwambia Mungu kwamba hebu goja nikuonyeshe kama ni kweli. Na ndio maana unaona kwenye Mathayo sura ya 4, kusoma Mathayo sura ya 4 ni vyema zaidi kusoma 1 hadi 11 kwa sababu inazungumzia majaribu hayo ambayo Yesu anayapitia. Shetani anajaribu kumshawishi. Kwa kuna wakati Yesu alikuwa amefunga siku 40. Amina, na alifahamu kabisa alifunga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata ile nguvu ya kuja sasa kuweza kumkabili shetani ambaye tayari baada ya kuwa amebatizwa yeye alitangaza vita. Tumsifu Yesu Kristo. Tayari ilikuwa ni vita. Ndio maana ukisoma mwanzoni hapo kwenye Mathayo 4 inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga. So alipandishwa nyikani ili ajaribiwe. Sawa? Kwa hiyo ilifahamika kabisa alienda kule nyikani ili kujaribiwa. Kwa sababu Yesu alifahamu kuna kujaribiwa, akaingia kwenye mfungo. Kwa kuna wakati tunafunga kwa ajili ya kujiandaa na vita. Mstari wa pili unasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Tumsifu Yesu Kristo. So hiyo ni Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. So kuna muda tunafunga kujiandaa na vita vya kiroho. Namba 3, kukubaliwa. Pengine umeomba kazi sehemu, na ili sasa uweze kupata kibali, uweze kukubaliwa, mfungo una nguvu kubwa sana ya wewe kuweza kukurahisishia hilo jambo lako. Ndio maana tunaona Esther na watu wake kwenye kile kitabu cha Esther, Esther na watu wa Mordekai waliweza kufunga, na Esther mwenyewe alifunga pia, ili akienda sasa kwa mfalme ili kuwatetea Wayahudi asiweze kuuliwa. Ukisoma kitabu cha Esther sura ya 4 ule mstari wa 15, anzia hapo, inasema, basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa, muda wa siku 3. Tumsifu Yesu Kristo. So hiyo ni Esther sura ya 4 mstari wa 15 hadi 16. Tunaona Esther pamoja na watu wa Mordekai wanafunga siku 3 kavu, lengo likiwa ni waweze kupata kibali kwa mfalme na aweze kumsikiliza Esther ili sasa hao Wayahudi wasiweze kuuliwa. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa unafunga kwa ajili ya kibali. Tumsifu Yesu Kristo. Namba 4, kufunga ili kutubu au kuomba msamaha. Tunaona watu wa Ninawi walifunga kama ishara ya toba yao na Mungu akawasamehe. Unaweza ukasoma kitabu cha Yona sura ya 3. Moja ya kitabu kizuri na ni kifupi na kinaweza kikakusaidia pakubwa sana. Nitakusomea Yona sura ya 3. Kama na Biblia ni vyema ukafunua. Yona sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 10. Inasema, basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbio akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo wasile, wala wasinywe maji. Nitaishia mstari huo wa 7. Tunaona wazi baada ya Yona, nabii Yona kutumwa na Mungu katika mji huo wa Ninawi, watu wanaitikia wito wake na wanaamua kufunga. Na walifunga kwa sababu gani? Ili kutubu, sababu ulikuwa mji tayari una dhambi za kila aina, dhambi za kila aina. Kwa kuna wakati tunafunga ili kuomba msamaha, hasa tukiwa tumetenda mambo ambayo si mazuri. Ni vyema zaidi, kwa sababu watu wengi always wanafunga ili kuomba kitu fulani kwa Mungu ambacho ni tangible, vitu vya kimwili mwili. Mtu anafunga anataka ajira, mtu anafunga. Ukifunga kwa ajili ya toba, kuna nguvu kubwa sana ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Namba 5, kuombea mahitaji ya kibinadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuombea mahitaji ya kibinadamu maana yake nini? Wakati mwingine wewe ni mtu ambaye pengine Mungu amekupa karama ya uponyaji. Unahitaji kukua zaidi kiroho ili kuwasaidia watu kwenye magonjwa, biashara zao na vitu vingine. Sasa ili utatue, unahitaji nguvu kubwa sana. Wakati mwingine pengine unataka kupanda daraja, mapepo yawe na utii kwako kwa haraka zaidi. Unahitaji kufunga. Na kichwa chetu au neno ambalo linasimama ni kutoka Mathayo 17:21 ambayo tumeshaiona, tumeizungumzia, lakini nitarudia kuisoma tu kwa uelewa zaidi. Baada ya wanafunzi wake Yesu kuwa wameshindwa kumtoa yule pepo, wanampeleka yule mtu ambaye ana pepo, na Yesu anawaambia mmeshindwa kwa sababu gani? Anawapa maelezo mafupi sana. Inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hautaweza kuvifanya, hautapata mahitaji, hautapata matokeo bila ya kufunga. Namba 6, kuonyesha utii na unyenyekevu. Na hapa nitakusomea tu Ezra ile sura ya 8 mstari wa 21 ambayo inasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka. Kwa hiyo hao walijifunga ili wapate kunyenyekea. Kwa kufunga ni utii, ni kuamini kwamba Bwana, bila wewe siwezi. Unaweza ukasoma pia Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Kwa hiyo mfungo muda mwingine ni ishara ya utii kwamba hatutaishi kwa mkate tu ila kwa kila neno. Kwa maana ya kwamba unavyofunga unautesa mwili wako kuamini kwamba mwili si chochote na matendo ya mwili hayana nguvu juu ya maisha yako, lakini yale ya roho umeyapa nafasi zaidi. Unaweza ukasoma Wagalatia 5 ukaanzia ule mstari wa 19 mpaka 22, utaona mwili Una mambo gani? Mwili mambo yake ni uasherati na vitu ambavyo si vizuri in short. Kwa hiyo unavounyima chakula, unavofunga chakula chake, maana yake unaenda moja kwa moja kuitia nguvu roho yako kwa maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hizo ni sababu, baadhi ya sababu ambazo zinaweza zikakufanya kufunga. Unaweza ukafunga pia kwa ajili ya kushukuru. Unaweza ukafunga kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Pengine Mungu amefanya mambo ya ajabu kwenye maisha yako. Mtoto wako amefaulu, unafunga kwa ajili ya kumshukuru. Kwa hiyo tutasoma aina tofauti tofauti ya vifungo pia depending na Biblia imesuggest vipi, kutokana na Biblia inasema vipi kuhusiana na mfungo. Kwa hiyo hizi ni sababu tu ambazo zinaweza zikapelekea kufunga. Na overall tunafunga ili kuhama kiroho, twende stage nyingine, ile tunaita spiritual energy, tuongezeke zile nguvu za kiroho, tupande daraja, tuweze kushinda vishawishi, tuweze kushinda dhambi. Hilo ndo lengo la mfungo. Lengo la mfungo ni kuwa karibu zaidi na Mungu, ni kujaribu kuchaji your spirit man aweze kuwa na nguvu, ile roho yako ya ndani iweze kuwa na nguvu ya kushinda mambo mengi ambayo yapo hapa duniani. Kwa mfungo ni siri moja kubwa sana. Na ni siri moja kubwa sana. Na hatufungi kwa sababu umeona mtu fulani anafunga. Amina. Lazima itoke ndani ili usije ukaishia kushinda njaa na sio kufunga kama ambavyo tulizungumzia sehemu ya kwanza. Basi namshukuru Mungu kwa wewe ambaye umeweza kusikiliza mpaka mwisho.